Naam, Tanzania, karibu tena katika update za PMTV. Ni siku nyingine nzuri leo. Tunaendelea kuzihesabu siku za mwezi Machi hizi taratibu. Yote kwa yote tunahakikisha tu tunakufikishia update kwa wakati sahihi na kile ambacho unatakiwa kukipata, basi hapa PMTV Tanzania inakuwa sehemu yako sahihi ya kukipata ama kukifahamu. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu channel yetu, kwani kwa kuwa hivyo utakuwa unapata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi zaidi. Sasa taarifa ambayo tunaanza nayo leo ni kumhusu hayati Rais mstaafu wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo familia yake imetangaza maadhimisho ya miaka 5 tangu Magufuli afariki yatakayokuwa huko ama yatakavyokuwa huko Chato. Sasa Machi 17 mwaka 2026 ni miaka 5 inatimia tangu rais wa awamu ya tano John Magufuli afariki dunia akiwa madarakani. Alifariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa ugonjwa wa moyo. Sasa leo Jumatano Machi 11, 2026, Jesca Magufuli ambaye ni mtoto wa hayati Magufuli katika ukurasa wake wa Instagram ametoa ratiba ya matukio ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha baba yake. Ratiba hiyo inaonyesha itaanza Machi 16, kutakuwa na mbio ya na kuchangia damu pia, lakini pia kutoa msaada kwa wafungwa yani magereza, kisha mkesha wa hayati Magufuli. Lakini pia siku yenyewe ya Machi 17 kutakuwa na misa ya kumbukizi uwanja wa JS nyumbani kwa hayati JPM, lakini pia kuzuru kaburi na chakula cha mchana. Katika ratiba hiyo, Jesca ambaye ni mbunge viti maalum CCM amesema karibuni wote, asanteni sana. Amechapisha hiyo kama ninavyokuonyesha hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jesca Magufuli si binti wa kwanza wala mtoto wa kwanza, lakini yeye ndo amekuwa picha ya mbele ya familia ya Magufuli kwa sababu ya umaarufu aliyoupata wakati wa baba yake. Ni jina ambalo lilisikika zaidi, lakini pia baada hata ya baba yake ndiye amekaa mstari wa mbele kuonekana hata kuingia kwenye siasa. Watoto wake wengine wamefuata njia nyingine, lakini sio siasa. Yeye amekuwa picha ya mbele ya siasa na ndiyo amekuwa anatumika sasa kutoa taarifa mbalimbali za kuhusu familia ya JPM. Hata yale mahojiano alizungumza baada ya msiba na kipindi fulani kupita, hakuna ambaye alizungumza kuhusiana na hali ilivyokuwa kwa familia ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini Jesca akaja kufafanulia umma vizuri kabisa. Kwa hiyo chapisho hilo amelitoa akisema familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli inawakaribisha wananchi wote. Kwa hiyo ni tukio la wananchi wote kwenye kumbukizi ya miaka 5 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Ameweka na ratiba hizo za shughuli ama activities ambazo zitafanyika kwa hiyo Machi 16 na 17. Kama una nguvu na nafasi, kama upo sehemu karibu, unaweza ukasogea hapo ili kuendelea kuenzi yale aliyoyafanya Dr. Magufuli. Asante.